Hakikisha unaongeza kipato chako. Tayari huku umeshaanza kusave, unamenya hela wapi zilikuwa zinapotea, sasa hivi zinakuwepo, si ndio? Na kingine ni kwamba kama wewe unafanya biashara, labda ni dada unafanya biashara labda ya kusuka, ongeza biashara nyingine, ongeza huduma nyingine hapo kwenye biashara yako. Je, unaweza kuuza labda mafuta ya nywele, au unaweza kuuza labda vipodozi vingine kwa wanawake, au unaweza kuuza kitu kingine ambacho kikawa unafanya hiki na hiki kingine kinaenda. Je, unaweza kuongeza labda huduma ya labda ya juice, fresh juice, juice ya matunda ambayo kwamba watu wakija pale wakati wanapata huduma hii au wanasubiri huduma hii wanakuwa wanaburudika na juice. Au unaweza kuuza nini? Biashara yoyote unayofanya, angalia nini kingine unaweza ukakiongeza pale. Unaweza kuongeza labda nini, wakala wa fedha au kitu chochote kile. Angalia biashara ambayo unaweza ukaiongeza pale. Sasa biashara gani? Jifunze biashara mbalimbali kwa watu wengine. Au kuna video ambayo unaweza ukaitafuta hapa kwenye Success Path Network inayoongelea biashara za mtaji mdogo unazoweza kuanza. Angalia kama kuna kitu ambacho unaweza ukakiongeza katika biashara ambayo unafanya sasa hivi. Na kama hauna biashara, ni muhimu angalia biashara gani unaweza ukaanza sasa hivi ili uweze kuongeza kipato chako, kwa sababu bila kuongeza kipato chako basi vingi vinaweza kuwa ndoto kubwa sana. Biashara ni msingi mkubwa sana wa mafanikio. Kwa hiyo yoyote ile unayofanya, hakikisha unaongeza biashara nyingine, ina maana utadouble kipato chako au utaongeza kipato chako kwa namna yoyote ile. Sasa.